Sasa tutaanza kugundisha ile vile vitu ambavyo tulikuwa tunaviandaa sasa. Kumbuka hii ina gundi sehemu, kwa hiyo sehemu ya gundi inakaa contact na kitambaa ili isiwe contact na pasi, kwa sababu ikiwa contact na pasi itang'ang'ania kwenye pasi, itakuchafulia. Kwa hiyo unatakiwa kujua sehemu ipi ina gundi na sehemu ipi haina gundi, kama hivi ambavyo nimefanya. Sehemu yenye gundi actually inakuwa inang'aa kama hivi, sehemu haina gundi imepoa. Kwa hiyo hata kama hujui kusoma, ila picha unaweza kuwa unaona. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tutaenda nayo very very vigorously. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tutagundisha zote namna hiyo. Hapo tukishamaliza sasa, tutakunja upande mmoja. Tutakunja huku kama kawaida, tutamchukua na huyu mwenzake. Tutakunja pia upande huu. Namna hiyo. Tukishamaliza sasa kugundisha hapo, tutakuja tutamshika nani? Tutashika ya mifuko pia. Where is it? Where is it? Tutazidisha kidogo hapa sababu tutakuja kuikunja kwa ndani, lakini hapa vingine tutakata namna hii. Kwa hiyo tutanyosha kwa kufuata kidogo. Mwanafunzi mmoja basi anichangie gloves kwa ajili ya kuvaa hapa, mwalimu, nisipate shida sana napokuwa nageuzia. Kwa hiyo kidogo naungua, ndio maana tunakushauri uvae gloves wakati unatengeneza hii gloves kwa ajili ya kushonea, zipo kabisa. Sema tu kwa sababu Watanzania hatujipendi, ndio maana unakuta hatupendi pia vitu vyetu ambavyo vinatupa fedha.
So tunacho kitu kama hiki. Yes. Na tushapata kitu kama hiki, tutakiweka pembeni pia. Tushamaliza hapo, tunakuja hapa. Tunakuja hapa tunagundisha pia hii. Tushamaliza hapa pia na huku ndani tutafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo hapo pia tutanyosha vizuri kabisa. Umeona hapo? Yes, tunayo kitu kama hii hapa. Kwa hiyo kuna some angles hazijatulia. Kwa hiyo kama hazijatulia, you need to fix it. Unaona sasa hapa unaweza ukawa shahidi mwenyewe hapa. Sasa hii kitu tulikuwa tunaitengeneza itakuja kukaa stand here. Umeona? Kwa hiyo tunaenda fresh kabisa ndugu zangu. Umeona? Sawa. Na kama katazidi kidogo, kitu ambacho hakitakiwi kabisa. Yeah.
Namna hiyo. Sawa, eh? Sasa kinachofuata tutakunja pia sehemu za huku. Tutakunja pia sehemu za huku. Kwa hiyo unaweza kuwa kaona namna gani. Kwa hiyo ili utengeneze kitu kizuri inakupasa kuwa mvumilivu, kwanza kujifunza, pili kuchukua muda, tatu, yani usichukue muda kwenye kitu ambacho unahisi kabisa huwezi kukifanya. Baada utakuwa hapo, utakuwa sio uvumilivu, huo utakuwa ni kupoteza muda. Kwa hiyo kwa sababu tushaamini wote tunaweza, tushaamini tunaweza. Kwa hiyo take your time, anza kufanya vitu vya kinyama. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani duniani ukiamua. Mimi huwa na slogan moja, kitu ambacho hakiongei hakiwezi kunishinda, kwa sababu naweza nikupeleka the way mimi nataka, na inabidi tu kikubali, kwa sababu kwanza hakiongei. Mwenyezi Mungu alinipendelea mimi akanipa utashi wa kujua chema na kibaya. Kwa hiyo kitu kama mfuko au kitu kama nini chochote yani ambacho unaona kabisa hakiongei, si umeona? Zingatia usafi. Yaani hapo kuna kunja round nini zinaonekana. Kwa hiyo unaweza ukawa una idea inaweza kawa inakuja kichwani kwamba nini tunaenda kutengeneza jioni ya leo. No, sio jioni, hii ni adhuhuri. Sasa tukishamaliza hapo sasa tutachukua kumbuka, ile kaftani yetu tutaidecorate na maroon. Na maroon yetu ndio hii hapa. Kwa tukishamaliza pia tutachukua there is something we added here. Nope. Tutachukua canvas chetu kama hiki. Sasa hiki tutakilinganisha tu. Hiki kitakuwa kwa chini sasa, alafu hiki kitakuja kwa juu. Kisha kuja kwa juu tunahakikisha kabisa hiki kitakuwa hivi. Kata hapo. Alafu hiki kitakuja kwa hapa. Unaweza kaona kitu ninachokimaanisha. Sasa hapa tutapitisha ile deko yetu sasa ambayo utaenda kuiona. Kwa hiyo tutaenda kuona hii inakupa namna ambavyo idea tu ije kichwani kwamba something we are trying to do is this. Sawa eh? Kwa hiyo sababu hii tunaiwekea nani? Sasa tukaiwekea hemming tape ili isiumbe, kwa sababu hii bado tunaishona. Sawa. Namna hii. Sawa, sasa tukishamaliza hapo sasa hii tutarudi kuitengeneza baadaye kwa sababu lazima tuishone hii, tutaishona. Tushaandaa vitu vya kushonea hii. Kwa hii tuna kitambaa hiki ambacho umekata urefu wa inchi 2, no, upana wa inchi 2, urefu wa ile bracket yako. Hapo tutakata na hii robo tatu ambayo itakaa katikati hapa. Kwa tutaenda kuiunganisha kata chungulia kwa ndani, kwa ndani kabisa. Kwa twende kwanza tukaunganishe, alafu hii tutarudi kuiunganisha baadaye. Na hii tutarudi baadaye kuimalizia. Wenzetu basi.